Basi karibu sana Radio Jambo tena msikilizaji. Sasa hivi ni saa 1:07, leo ikiwa ni Julai 27 mwaka 2015, ni Monday. Baada ya kumkaribisha rais wa Marekani Barack Obama ambaye alikuwa hapa nchini kwa siku tatu, Friday, Saturday na hapo jana aliondoka jana mwendo wa saa 10 kuelekea pande za Ethiopia, msikilizaji. Na leo studioni tuko na jamaa ambaye alikutana naye, hata si jamaa, ni ndugu yake ambaye alikutana naye on Friday jioni, alikula chakula cha jioni pale. Anaitwa Bwana Mustapha Abo Obama ambaye amekuja hapa Radio Jambo ili kuweza kutupatia uhondo mambo ilikuwa vipi, kwa sababu unajua Mkenya kawaida angependa kujua huyu jamaa ilikuwa vipi, kwa sababu tulikuwa tunamuona amezingirwa sana na usalama na wale maafisa wa usalama, kwa hivyo hata labda kumkaribia ilikuwa ni shida pale, lakini tunafurahia kwamba ndugu yake ako hapa studioni ili kuweza kutueleza mambo ilikuwa vipi. Karibu sana Bwana Abu.
Asante sana Bwana Gidi.
Hebu vuta tu kidogo tu microphone. Haya basi, hapo sasa.
Shukran, shukran.
Siku nyingi hatujaonana.
Hatujaonana ndugu yangu siku mingi sana, sijui siku hizi umepotelea wapi.
Mimi niko, unajua mimi nilikuwa nikiwaambia wanajambo kwamba hata hii familia ya Obama mimi naijua inside out, wanadhani ni mchezo. Unaona leo nimekuleta studioni, wanafaa kuelewa tumetoka mbali.
Nimeona nimeshukuru na wanakudoubt bado leo sasa wataamini.
Wataamini.
Wataamini kweli wako na the real brother of Barack Obama hapa studioni.
Sasa kwa Mkenya ambaye labda ajui Abo Obama ni nani, hebu mtueleze.
Mimi naitwa Mustapha Abo Obama. Mimi nilizaliwa Kogelo mwaka wa 1968 na
Endelea tu. Endelea tu.
katika Kogelo Health Center na babangu alikuwa anaitwa Barack Hussein Obama na mamangu anaitwa Grace Kezia Aoko Obama. Bado yuko hai, she's still alive. Na babangu naye amefariki. Basi kutoka hapo ndio tukakaa nyumbani kidogo hapo Kogelo, na baadaye tukaenda Nairobi. Tulipoenda Nairobi tulikuwa tunaishi mtaa wa Woodley. Kutoka Woodley hiyo ilipata kama babangu alikuwa amesharudi, ametoka kusoma Harvard University Amerikani.
Marekani.
Ndio Gidi, ndio nilipatikana.
Ndio, oh, ulizaliwa hapa baada
Ndio nilizaliwa hapa 1968 aliporudi kutoka Amerikani after doing his degree education there.
1968. Okay. Kwa hivyo wewe na Auma, kwa sababu jana tuliona Auma alipewa a lot of prominence. Auma ndiye mdogo wako ama mkubwa wako?
Auma ndio mkubwa wangu, mi ndio namfuata.
Oh, wewe ndio unafuata Auma.
Mi nafuata Auma. Mimi ni katika familia yetu ya Mama Kezia, mi ni mtoto wa tatu. Mi nafuata Auma. Kuna ndugu yetu mkubwa anaitwa Malik,
Malika ambayo pia tulimuona jana.
tulimwona jana, alafu na Auma and then mimi and then kuna Sadiq Obama, yeye ananifuata. Na kuna ndugu yetu mwingine anaitwa George Hussein Obama. Huyo ni mama wengine, lakini ni baba mmoja.
Oh, baba ni mmoja baba ambaye pia ni baba wa Barack Obama sasa.
Baba ni mmoja. Baba wa Barack Obama Junior.
Ambaye ndio rais wa Marekani.
Ambapo ndio rais wa Marekani.
Sasa tunataka kupata kusikia uhondo. Rais alifika tu hivi, rais wa Marekani alifika tu hivi na moja kwa moja tukaona picha mko kwa hoteli mnakula chakula cha jioni. Na niliona wewe mwenyewe ukiongea naye directly.
Ndio Gidi.
Mlikuwa mnapiga story gani?
Yes. Stories zilikuwa nyingi, stories zilikuwa nyingi, tutakuwa tunajikumbusha from siku ile, siku ya kwanza ni tulikutana na yeye, hiyo ilikuwa 1986. Ndio tulikuwa tunakutana na yeye mara ya kwanza Akikuja Kenya, akikuja kujua watu wake, kutafuta mizizi yake, yani roots. Na alipokuja tulikuwa tunaishi mtaa wa Kariakoo katika jumba la B1.29 ya wakati huo, na nilikuwa na tunaishi na mamangu Grace Kezia na mamangu mwingine Jane Obonyo na ndugu yangu Sadiq Obama na ma relatives.
Oh, hapa Kariakoo.
Tulikuwa tunaishi watu wengi ambapo siwezi taja wote.
Walikuwa wengi. Kwa hivyo wewe ndio ulikuwa unampeleka maraundi.
Ndio kabisa. Gidi.
Kwa sababu nilisoma kitabu chake anasema kwamba kuna mahali alikuwa anatembea tembea, anapelekwa pelekwa raundi, na kuna mahali pia aliguzia kwamba kule Kogelo alienda eneo fulani akakunywa chamu kidogo.
Ndio. Yes, Kogelo.
Ni wewe ulimpeleka?
Hiyo okay, nitarekebisha kidogo, point of correction. Ilikuwa Kanyadhiang. Unajua Kanyadhiang kwa side za Kendu Bay, sehemu za tuko na familia kubwa.
Upande wa Kindu pia mna familia kule.
Haikuwa, unajua, pengine unaweza fikiri ni Kogelo hii ya Nyang'oma Siaya ambapo tuko hapa sahii, lakini ni Kendu Bay, Kanyadhiang, Kogelo huko Kendu Bay, na mimi ndio tulikuwa na yeye tukampeleka round. Unajua round za huko mtaa huko mashinani, mama pima, yani mama niwekee kitu kidogo ya shilingi 10.
Kujua jua mtaani. Na wakati huo mlikuwa mnajua, mlikuwa mna labda kuangazia angazia kwamba huyu jamaa siku moja atakuwa mtu mmoja famous sana duniani, ama ilikuwa tu ni kawaida tu, ni ndugu yetu ambaye tuliambiwa alikuwa kule Marekani amekuja nchini?
Mimi nilikuwa na premonition wakati nilikutana tu na yeye nikamwona, nikajua huyu jamaa he's got some akona special abilities, akona uwezo zingine ambapo siku moja atakuwa mtu mkubwa, lakini sikuwa najua kwamba atatarajia kuwa kuingia siasa.
Kuingia siasa.
Naye aliniambia 'cause alikuwa yeye alikuwa na bado alikuwa na soma huko Harvard University na bado alikuwa anafanya community service, anasaidia wenzake huko Chicago.
Oh.
Na aliniambia yeye is interested in politics cause alisomea degree ya
Ya low.
law degree, na law degree huko Amerikani lazima kufanya law degree lazima ufanye hii subject tunaita political science, na hiyo iko related na siasa. Na mi aliniambia ye siku moja atakuwa anaingia katika uwanja wa siasa, lakini sikuwa natarajia siku moja atakuwa rais, rais wa Amerika, hata senator, 'cause kulingana na unajua huko Amerika naweza sema rangi ya mtu huko Amerika, ukiwa mtu mweusi hauna nafasi sana kupanda ngazi huko.
Kwa siasa. Rais. Hata senator. Mweusi.
Yani kuna changamoto sana, challenges ya to rise above the society ukiwa rangi yako wewe ni mweusi ama wewe ni half caste, for example.
Okay.
Yes.
Na katika hii hafla ya Ijumaa ama Friday, ni mambo gani alikuwa anawaeleza pale?
Aha. Tulizungumza mambo mengi sana. Unajua sisi vile mi kwanza vile niliitwa, mi sikutarajia, nilikuwa kule huko Kogelo nafanya kazi zangu za charity na inform the community on various issues, ambapo hizo issues tutakuja kudiscuss kwingine, but leo tunazungumzia juu ya ndugu yangu Barack Obama.
Ulikuwa Kogelo, eh? Kweli kweli kweli.
Sasa nimepigiwa simu kutoka US Embassy na White House. Kuna mama amenipigia anaitwa Martha, and sikuwa natarajia mimi kutoka White House, kutoka White House, kutoka siwezi danganyana kwa this is national radio, na ule mtu ana doubt anaweza enda aconfirm.
Yaani ulipigiwa simu kutoka White House Marekani? Hey, abo, hey. I confirm, eh?
'Cause mi ni mtu genuine. Yes. So nilipopigiwa simu hii ilikuwa on Tuesday, just out of the blue.
Alafu
Nikapigiwa simu, nikaulizwa na mama moja na anaitwa Patricia Ochieng. Yeye ndio alikuwa concierge na coordinate. Nikapigiwa, simu ikalia, oh, kidogo, nashindwa jua namba, sijui nani anapiga. Nikachukua simu na mambo ya network pia ni mbaya mbaya huko. Akasema, habari yako. Alisema na lugha yetu ya Kijaluo. Sasa nashindwa, huu ni na Kijaluo.
Alikuongelesha Kijaluo eh.
So mi nikashanga, lakini bado sikuwa najua simu imetoka Marekani.
Mchanga huyu nani anakupigia kutoka Marekani eh?
Jua namba zao huwa
Ni plus
unknown. Namba ya White House ni unknown, haisemi hata private number ama nini.
oh, no. Ah.
But huyu mwanamke alipiga kwanza, akaniambia, but simu ikakatika. Unajua sasa nikashindwa, hii mambo ya ndugu yangu sitamwona kweli. Kwa nini kwani ni nini sijamwona siku mingi sana. The last time nilimwona ilikuwa 2009 tukienda inauguration yake ambapo yeye alitualika. So kidogo unajua huko mashinani tuna shida ya network kabisa. Hata kama Bob Collymore mimi namwambia hapa kwa nini kwa hewa Radio Jambo, afanye kitu tukue na network juu anaweza kosa simu ya White House anytime. So nikasema ai, wacha nipige hii simu, I call back hii namba hii, lakini ilikuwa namba ya US Embassy but au hutumia 07. So nikapiga hii namba, nikauliza, nilikuwa nimepigiwa simu na connection haikuwa vizuri sana. And I would like to know nani amenipigia simu, nataka kujua nani amenipigia simu. Akanijulisha yeye ni anaitwa Patricia Ochieng, ye anafanya kazi American Embassy Gigiri. Gidi, roho ilishtuka. Nikafikiri ni nini, matapeli nini, jua siku hizi Kenya unajua.
Ukipigiwa simu unadhani ni matapeli.
Siku hizi pengine imetoka Kamiti bana. Nikashindwa, oh, akajiintroduce, akaniambia yeye ni Patricia Ochieng, anapiga simu kutoka American Embassy Gigiri, na hivi ni hivi. Nataka jina lako, nataka jina lako kamili na siku ile ulizaliwa, date of birth na ID number na details za mke wako pia. Na akaitisha na za ndugu zangu pia, sijui hakuwa na details zao, akaniitisha details za Sadiq Obama na George Hussein Obama juu angeweza kuwapata.
Kuwapata wote. Okay.
So me, it was a surprise to me, Gidi.
Wow.
So
Alafu ndio mkasafirishwa kuja Nairobi. Najaribu kufupisha story kwa sababu ya time.
okay, sawa. Sasa mi nikadoubt hii story, ndio tena nikaambia ndugu yangu Sadik. Sadik akapigiwa simu, nilipeana namba, then akaconfirm. Sadik akaconfirm, tukajua hii story ni ukweli. So tena akaniambia, Patricia Ochieng akaniambia, okay, tutakujulisha vile mpango itakuwa.
Okay.
So akapiga simu tena the following day, akaniambia, okay, you ready to travel? Mko tayari kusafiri hadi Nairobi na mtasafiri asubuhi. Mtaenda. Mi nilikuwa nimepewa tikiti ya ndege, nikaenda Kisumu Airport na mke wangu na mtoto wangu, nikakuja Nairobi that very Friday.
Okay.
Ndugu yangu alikuwa anaingia.
Wow.
Oh.
Okay. Na ukajisikia vizuri sana. Baadaye jioni mkakutana na ndugu yako na mambo yakakuwa shwari pale. Nitakaporudi mzaji nitakuwa namuuliza maswali mengine pale. Msikilizaji, kumbuka nambari ya simu hapa Radio Jambo ikiwa utakuongea nasi ni 020 44 45 975.
Jambo.
Haya basi, karibu tena Radio Jambo msikilizaji. Naona pale dakika 26 ndizo zimesalia pale iweze kufika saa 2. Na ndani ya studio mgeni wetu wa leo ni nduguye Barack Obama, rais wa Marekani, na huyu ndugu yake anaitwa Mustapha Abo Obama.
Wengi ambao wananitumia ujumbe nafikiri kwamba ni Malik. In fact kuna jamaa Patrick Hamasi kutoka Kakamega anasema, Gidi, huyu mgeni ndiye alikuwa amekaa karibu na Rais Uhuru hapo jana akiwa na suti nyeupe na kofia ya Kiislamu. Hapana, huyo ni Malik, huyo ambaye alikuwa amekaa karibu na Rais Uhuru Kenyatta. Huyo ni Malik Obama, ambaye ni ndugu yake, ndugu yao mkubwa. Ni Malik, alafu ni wewe Abo, si ndio?
Ni Auma Obama.
Oh, ni Auma. Oh, Malik, alafu Auma, alafu ndio wewe sasa.
Alafu ndio mimi. Alafu Sadiq Obama.
Alafu ndio Sadike.
Aha.
Oh, okay. Kwa hivyo msikilizaji, sasa natume kwamba umeweza kuelewa pale. Lakini yeye pia alikuwa pale, ni vile labda alikuwa amekaa. In fact jana wengi kwenye mitandao walikuwa wanaona Malik na amevaa ile kofia, wakadhani ati ni Miguna Miguna. Wengine wakasema ati ai, Miguna Miguna pia amekuja hapa. Hapo Miguna Miguna, huyo ni Malik ambaye ni ndugu yao mkubwa. Alafu Nauma. Na labda nikuulize Abo tena.
Yeah.
Wewe kama Mkenya, hii safari ya Obama imekubadilisha vipi?
Ndio.
Apart from kifamilia, najua mmefurahia kama familia kwamba ndugu yenyu ameweza kuja na mmeweza jumuika na kuzungumza, lakini wewe kama Mkenya sasa ni mambo gani ambayo imekuguza katika hii safari?
Aha. Aha. Kwa ukweli mi nimesikia raha kwa safari ya ndugu yangu, na kwa mimi imebadilisha mambo mengi sana. Nimekutana na watu wengi, watu wakubwa kubwa na rais wetu Uhuru Kenyatta, na tumeongea mambo mengi kuhusu biashara, kufanya nini
Ongeza tu kizungu, usijali. Interaction na network.
Gidi, unajua saa zingine
Kiswahili laleta shida.
imebadilisha vitu mengi sana Gidi kwa sahii. Nasema nimetembea hizi siku tatu nimekuwa hapa Nairobi, nimeona watu, imebadilisha vitu mengi sana.
Vitu mingi na ulifurahia sana.
Na nilifurahia sana.
Na Secret Service walikuwa na wapeleka vipi? Kwa sababu unajua Mkenya kawaida kufikia Obama.
Gidi bana, mia watu nawajua, nimeishi nao mimi kama kawaida. Mimi niko diplomatic person na niko na protocol. Na mi nikatumia title pia na pia kuongea kwangu, so sikuwa na shida nao, hata wengi wao nimepiga nao picha.
Walikuwa na
Hawako mi nilikuwa na special status siku hiyo.
kupita mahali wanakuona sema hao ni ndugu wa rais wetu.
Ndio, hawakunisumbua hata.
Okay, lakini wale jamaa walikuwa wanakaa. Kwanza kuna mmoja mwanadada ukiona sura yake.
Ndio.
Okay, kuna mwingine pia anauliza eti je, mna ndugu mwingine wa mama wa asili ya Kiyahudi na mna uhusiano naye? Huyu anauliza hilo swali. Huyu ni Adika kutoka Bungoma.
La, hatuna mtoto mwingine katika familia ya Kiyahudi. Pengine okay, a point of correction. Tuna ndugu yetu anaitwa Mark Obama, Mark Okoth Obama, Disanjo. Yeye mamake ni Amerikani, anaitwa Ruth Disanjo, lakini ana roots za ako na roots za Kiyahudi. Anaitwa yeye anaishi huko
Kiumbali.
kiumbali ya sitaki kuingilia maneno ya mtu mwingine ambapo hayuko hapa.
Okay, utaki kueleza. Oh, kwa hivyo yeye ni wa familia nyingine, mama mwingine.
Mama mwingine lakini baba ni mmoja.
Baba nao ni baba yenu mmoja.
Yeye anafanya kazi yake huko China kwa sahi, huko Uchina.
Oh, anafanya pande za China.
Anafanya mambo ya charity work.
Okay. Na kuna pia ndugu yenu mwingine pia nilisikia yuko hapa Huruma.
Ndio. Ndio, huyo ni ndugu yetu, siwezi kataa, anaitwa George Hussein Obama. Hata tulikuwa na yeye hizo siku tatu, tumekuwa na yeye dina, tumeenda State House, na hata jana tulikuwa na yeye. Ndio anaishi Huruma.
Oh. Okay. Kwa hivyo Obama alihakikisha kwamba kila mtu aliwakilishwa pale katika hii chakula cha jioni.
Alifanya vizuri sana, ali make sure kila mtu, hata watu wetu wengine walitoka huko Kanyadhiang, huko Kendu Bay.
Kendu Bay. Familia ya Kendu Bay pia walifika.
Familia ya Kendu Bay walifika hapo kwa dina hiyo Kempinski, Villa Rosa Kempinski Hotel.
Hapa Westlands.
Okay.
Ndio.
Haya basi. Alafu pia unajua Wakenya wangependa kujua zaidi hii uhusiano wenyu na Obama ilikuwa vipi, mlikuwa yani ni nini labda alikuwa anataka mfanye na mambo kama hayo, ama ilikuwa tu ni kupiga tu story tu za kawaida, kukumbushana labda mambo vile ilikuwa hapo awali kabla kuwe rais na mambo kama hayo?
Hizo pia tulizungumzia, but kuna vitu mengi sana alituambia kama ndugu yetu mkubwa. For example, if you kama unaweza taka kusucceed kwa maisha yako, lazima you believe in yourself na utie bidii, hard work, uache tabia mbaya kama mambo zingine, kukunywa pombe kama hizo drugs. Alikuwa anatupatia mawaidha, mawaidha, akapuliza mambo mengi vile tuko nini maisha yetu tunafanya nini, vitu mengi sana
Mawaidha. Oh, kwa hivyo ilikuwa tu mambo tu ya kifamilia.
ya kifamilia, but on the other side pia nauliza unafanya nini na nini unafanya ndio you succeed in life, usikue failure. Yeye apendagi failures, apendagi failures.
Failure. Taka mtie bidii maishani.
Utie bidii ndio maisha ni ya.
Oh, okay. Na pia pande za Kogelo, je, kwa sababu kuna baadhi ya wasikilizaji wanasema kwamba anafaa kujenga Simba kujenga nyumba pale Kogelo yake, sijui kama kuna mambo kama hayo, na pia labda miradi gani na angependa kuanzisha pale Kogelo na mambo mengine pale.
Kwa ukweli mimi vile nilitoka Kogelo, unajua walikuwa na high expectations, hopes ya kwamba Obama atazuru Kogelo na kwamba afanya vitu mengi sana, but
Fanyika vile litarajiwa.
haikufanyika vile vile. Lakini Obama amesaidia sana, Obama amesaidia sana watu wa Kogelo, but watu hawaoni mambo ya CDC, Center for Disease Control ameleta huko Siaya, na hii mambo ya HIV prevention ameleta Siaya na vitu mingi, ameleta pesa huko, but si ameleta give directly hii miradi ya kupatia watu wale hawana nyumba zao, hawana nyumba, wako na nyumba za nyasi. Ameleta miradi, unapewa simu, unatumiwa pesa like 80,000 so that kama una nyumba ya mabati una na hii ni kwa ukweli ni pesa tu ya ni free money, hakuna ati mambo ya loan ama nini.
Unajenga.
Amefanya vitu mengi, but like watu hawaoni, they don't understand.
Na pia watu wanafaa kuelewa kwamba ni rais wa Marekani, si rais wa Kenya, na ni shughuli miradi zingine zinafaa kushughulikiwa na serikali ya Kenya, lakini yeye labda anasaidia kifamilia tu ile.
Na kweli si hapo a point of correction Gidi, hata hivyo nilikuwa nimesahau hivyo vitu kama hizo alikuwa ametuambia, alikuwa tumezungumza na yeye akatuambia kwa sahii watu wanafikiri anaweza saidia, but ako kwa public eye huko Amerikani, hata ukitoa hata 10 bob ama $10 upeane kwa familia yako, watafuatilia hiyo mambo.
Oh, alisema hivyo.
Alituambia cause watu walikuwa watu sasa, unajua watu wengine wanafikiri Obama amekuja, tutarudi nyumbani na pesa,
Oh. Oh, kuja kuchota.
atakuja kuchota, tutarudi nyumbani na pesa, lakini akatuambia sio hivyo huko Amerikani, si kama huku Kenya. Once umefanya kitu kidogo, sasa watasema we ni rais wetu ama we ni rais wa huko Kenya, kwa hivyo unakuwa scrutinized.
Oh, unaanza kuchunguzwa.
So alituambia hivyo, sema bila shaka kazi ikiisha ataona vile anaweza mambo inaweza kuwa rahisi as a private citizen.
Na hata kufika Kogelo pia alieleza kwamba ni kwa sababu ya mambo ya security, mambo ya logistics na mambo kama hayo. Uliona vile anabebwa na mandege pale.
Alituambia hata kufika Kogelo ni ngumu sana, hata kufika Ethiopia itachukua kama masaa mawili matatu hivi kufika Ethiopia. Hata aliambia nyanya, aliambia Dani, Mama Sara hivyo. Mama Sara, mi ndio nilikuwa na translatea Mama Sara.
Ah.
Uliza hebu mwambie kama anakuja, ndio akaniambia niambie, granny, kufika Kogelo inachukua masaa mengi sana juu due to logistics, na yeye ni rais wa Kenya, mi ni rais wa Marekani, lakini watu wengine unajua elewi.
Wa Marekani. Wanasema kuje ni mtoto wetu.
Ni mto, ndio hata si tungependelea angekuja, kweli Gidi.
Angefika. Okay. Haya basi msikilizaji, kumbuka tuko na nduguye Barack Obama, tupatie tu uhondo wa vile mambo ilikuwa pale katika mkutano wao na ndugu yao rais wa Marekani Barack Obama. Anaitwa Abo Obama, msikilizaji ambaye yuko studioni kwa sasa msikilizaji. Anaitwa Hosek.
Kiwa na Gidi na Ghost asubuhi. Radio Jambo.
Dakika 5 ndizo zimesalia pale iweze kufika saa 2 msikilizaji. Tunamalizia malizia mazungumzo na mgeni wetu wa leo ambaye ni Mustapha Abo Obama, nduguye rais wa Marekani Barack Obama. Alikuwa anatupatia tu uhondo hapa na pale kuhusu safari ya Obama hapa nchini, mambo ambayo walizungumzia na mambo mengine pale. Tukimalizia bwana Abo, pia ulikuwa umenieleza kwamba kuna mradi ambao umeanzisha pale Kogelo.
Ndio Gidi. Ndio.
Labda kwa faida ya Wakenya na pia wana Kogelo. Huu mradi unahusisha mambo gani na mambo gani ungependa kuwajuza?
Hii mradi inahusisha mambo ya Jigger Eradication Program, mambo ya funza ya kujua iko shida ya funza huko kwa wanafunzi wa Kogelo, na hiyo mradi tunafanya na watu wanaitwa Smile Icon. Ni kuzuia funza na kutibu funza, na tumefanya hiyo katika mashule, primary schools, about 6 primary schools, na tuko na miradi ya Isipe ya kupanda nyasi na mahindi na ya kupata ng'ombe. Tunataka watu wapate ng'ombe kwa kila mtu, wakuwe self empowered.
Oh.
Na pia nimeingia kwenye siasa pia, nataka nikuwe MCA wa South East Alego.
Okay. Oh,
Watu wameniuliza, si mimi nimesema. The people have decided.
Si kwamba umeamua kusimama kwa sababu ndugu yako ni rais wa Marekani, sasa umeamua pia wewe usimame.
La sivyo, mimi waliniuliza jua niliona mimi ni mtu wa roho mzuri wa kusaidia watu, mi nakaa na watu, na relate na watu, socialize.
Ni watu walikuuliza. Kwa hivyo unataka kuwa MCA wa, umesema
Wa South East Alego 2017.
South East Alego.
Tulete mambo ya development jua hakuna development kwa hiyo ward. Mabarabara ni mbaya, mambo ya afya, education, kila kitu.
Oh, kwa hivyo ungependa kuwa mstari wa mbele ili
Lakini sio kwenda kukula bana, ni kusaidia wananchi, watu wasifikirie hivyo.
ukikula utaibisha Obama.
Si ndio bana. Niko in the public eye.
Tutangoja tuone vile utauza sera zako na tuone vile mambo itakuwa pale.
Ndio. Aya.
Kuna mzaji pia, kabla tumalize, angependa kujua Obama family, nyumbani kwenyu halisi ni Kendu Bay ama Kogelo?
Yes. Nyumbani kwetu halisi ni Kogelo. Alego Kogelo hapo na Kendu Bay.
Na Kendu Bay ina uhusiano gani?
Kuna, unajua zamani za kale great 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 parent alihamia kutoka Kogelo wakaenda huko Kendu Bay, huko Kanyadhiang. Wakaenda cause Alego ilikuwa ni kama bush hivi. So waliamua kuenda huko na wakaanzisha clan huko.
Oh, clan yao.
Clan fulani, unajua kama desturi Kenya ni a big country, so walienda huko wakaanzisha clan huko. Ndio ikawa watu wakakuwa wengi na so aliamua kurudi Unyangu Sen huyo,
Kurudi tena. Oh, great grandfather.
my grandfather, babake Barack Senior. Ndio tukaamua tukarudi Kogelo.
Oh, okay.
Lakini hapo ndio Kogelo ndio original home yeah, homeland, yeah.
The original home. Okay. Lakini kuna familia ambao bado walibaki Kindu.
Kuna familia bado wako huko. Kuna hata kwa mamangu Upenye ametoka hapo Gendia.
Tuko na relatives hapo wakina Agnes Nyandega, yeye ndio anaishi sasa Kariakoo B129 ambapo Barack alipiga ile picha ya family.
Oh. Oh, ile picha ya family ile.
Hata yeye alikuwa nakula ugali hapo. Sasa Agnes huyu ni former organizing secretary wa Gor Mahia, yeye ndio anaishi hapo sahii.
Ah. Okay.
Huyo ndio uncle, mjomba wangu, yeye ni ndugu yake mamangu, Mama Kezia.
Oh.
So tuko wengi, tuko wengi.
Okay.
Tuko
Oh, mama yako anatoka Gendia.
mama yangu anatoka Gendia, kwa kina Agnes Nyandega.
Ah, okay. Okay.
Agnes Nyandega, former organizing secretary wa Gor.
Namjua Nyandega. Namjua Nyandega. Mimi pia nilizaliwa hapo Gendia by the way, kama hujui.
Kweli, mbona hujanieleza bana?
Hata vile naona tukipima hii maneno vizuri tunaweza kuwa related.
Unaweza kuwa one of us.
Nibadilishe jina.
Lakini usikuwe imposter bana. Siku hizi wanafanya DNA test.
Wanafanya DNA kwanza. Naweza anza kujiita Ogidi Obama.
Lakini you are welcome in the family.
Asante, asante.
Unajua Luos, all of them are related by blood.
Are related.
Yeah.
Haya, tukimalizia labda maneno gani ya mwisho ambayo ungependa kuambia Wakenya?
Yes, Gidi. Mimi ningependa tu kuambia Wakenya kwamba wajaribu kuwa wakuwe
Mfano mema ama
mfano mwema, ndio mfano mwema. Gidi, unajua Kiswahili inakuwa ngumu jua ulikuwa sikuwa na expect wakuwe mfano, good example, wakuwe good example.
Usijali.
Vijana tunajumisha wakuwe wachane na mambo mbaya mbaya, mambo ya shule angamizie mambo ya shule nini. Wamama, ukiwa na kazi yako kidogo, we fanya kazi yako, tusitegemee serikali. Si mara kwa mara tunaomba, tunaona shida ikitokea mambo ya anything, unasikia serikali tusaidie, tusaidie.
Serikali.
We unafanya nini kujisaidia? Ile kitu unaanzi, si lazima upate kazi ya ofisi. Siku hizi watu wamesoma, wamepata hata madigrii hawana kazi. Kuwa innovative. Hata Barack alituambia whatever you can do, start now. Wote, hata mama mboga hiyo siku moja utakuwa hata na hoteli yako. Lakini usitegemee serikali, usione ati maisha imekulema, umeonewa.
Ni kama umeonewa. Wewe anza kitu mwenyewe.
Bora anza kitu we mwenyewe. That is the call, that is clarion call. Usitegemee mtu, wacha kuombaomba, usiweke mkono unaombaomba ama mambo ya kwa Kijaluo unasema gonywa, tuwachane na hiyo mambo hiyo.
Okay. Hiyo gonyo imeshika sana. Kila saa tuligonywa gonywa.
Imeshika sana. Gonywa gonywa, Hata mambo ya siasa gonywa gonywa, na hiyo ni ufisadi pia, hiyo ni corruption, hiyo kupeana pesa ndio mtu akupe kura.
Unajua?
We peana kura ukiwa unajua huu mtu akienda pale asiponunua akutununua na hata iba, lakini ule mtu amepeana pesa yeye hamtamuona, cause yeye anajaribu akienda pale anataka kurecover pesa kurudisha.
Kurudisha, kurecover ile pesa ambalo wapatia.
So mimi nasema tu watu wa Siaya, South East Alego, come 2017 nishajitangaza, nilikuwa hata kwa Ramogi, mnipigie kura.
Okay.
Tafadhali nimewaomba.
Haya.
Tafadhali.
Nitakuita siku ingine Abo ukuje uuze sera zako na wananchi waamue. Lakini kwa leo ilikuwa tupatie tu mushene.
Mshene. Na kabla tumalize, shukran sana na napenda kupeana shukran kwa dadangu Olga Nyandega. Bila yeye singefika hapa studioni.
Kweli, yani Olga ndiye rafiki yangu sana, yeye ndio niliongea na yeye jana na nikamuuliza anipatie one of the Obamas ili niweze kuongea na yeye, na akaniambia niongee na wewe kwa sababu Auma na alikuwa na shughuli zingine, na yeye pia nilikuwa mtaka sana, lakini alisema alikuwa na shughuli zingine.
Olga Nyandega. Yes. Yes. Yes, shukran Gidi.
Na nimeshukuru sana Bwana Abo.
Shukran Gidi. Aha.
Tutakuwa tunawasiliana ukikiwa na jambo lolote kule Kogelo pia tueleze.
Aha. Aha.
In fact, hii Friday tutakuwa Kisumu, kwa hivyo ningependa sana kupata watu wa Kogelo pia waje Kisumu ili tuweze kuzungumza pia zaidi.
Antawajulisha Gidi.
Okay.
Nimeshukuru sana kufika studioni.
Asante sana.
Asante sana.
Mungu akubariki na uwe na siku njema.
Same Gidi.